Wewe Lizo, fanya haraka bwana, muda mume wangu kurudi unajua.
Nakuja sasa.
He, changamka, yaani vitu vingi vya kuiba tena bado tena nataka unogewe. Sijui upoje wewe.
Okay, sawa.
Sasa sikia, ngoja nikaangalie mazingira. Wewe tulia hapa hapa.
Sasa nashukuru umefika salama. Isa. Unajua nini? Yaani mimi hapa naweza nikawa mkubwa kwako, lakini wewe ukawa una siri nyingi unazozijua kuliko hata mimi. Unajua mimi mke wangu hata simuelewi.
Lizo, mume wangu. Mungu Baba. Yaani sijui itakuwaje. Mume wangu yupo hapo karudi.
Yaani simuelewi amekutwa na nini na amekumbwa na nini. Kwa sababu wakati hatujaoana upendo wetu ulikuwa shamra shamra mpaka watu walituonea wivu. Lakini sasa hivi tumeoana na tunaishi, unaweza ukapiga ni takriban sasa ya wiki 3 hataki kunipa unyumba.
Sasa tunafanyaje?
Hii? Unaweza tunafanyaje? Mimi nilikwambia wewe. Mwenyewe ukanikamia na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu.
Yaani hata nikirudi nyumbani nimkute pale, hata nikimgusagusa hivi hana hisia kabisa na mimi. Hasa anabaki kutokuwa na raha, kwa sababu ukiangalia kazini kwangu watu wananichukulia kama bosi wao, lakini ninapokuwa na mawazo kutwa zima, kisa hiki kitu na mke wangu ananidharau mimi, inakuwa sio vizuri. Unalionaje hili swala? Kuna nini hapa katikati?
Hapo blaza, hapo kuna kipengele kikubwa ujue. Yaani hapo kwa mimi kwenye masuala ya ndoa hapo siwezi kukushauri, hapo inabidi upambane mzee.
Da, alaiti ningejua nisingeingia kabisa kwenye masuala ya ndoa.
Hamna kaka, hizo changamoto tu za ndoa yatapita, tuvumilie, swala la muda tu.
Naomba na wewe asije kukukuta. Kama yakikukuta sema sawa, mimi ngoja niende, ila kesho wahi kuja kunichukua.
Haina noma.
Nahitaji niwahi ofisini mapema. Poa. Unakafunga mlango alafu sio kawaida yake. Mwana! Sijui anafanya nini siku hizi.
Sasa unanipeleka wapi? Au nijifiche uvunguni?
Nashindwa kuelewa. Baba.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Anapiga.
Mwana! Sasa unafanya nini huko ndani?
Kwani umefunga mlango kule?
Ndio.
Basi nijifiche uvunguni.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Sasa sikia. Nakupa mbinu. Ukiharibu umezingua wewe, mimi nakukataa. Yaani nitakwambia kabisa wewe ni mwizi kuja kuniibia.
Mwana!
Naenda kumpokea. Utajificha nyuma ya mlango hapa. Si unanielewa? Kwa hiyo nikishaenda kumpokea huko nje, nikija mpaka hapa ndani utajibanza huku. Mimi nitapita naye mpaka huku ndani chumbani. Si unanielewa? Kuwa makini.
Oh.
Mchezo wa hatari tunacheza. Sasa ichanganye.
Baba sasa nakuita.
Karibu mume wangu.
Vipi?
Safi.
Upo sawa?
Unaendeleaje?
Sasa mbona unagonga mlango muda wote alafu umefunga? Tangu lini wewe unaanza kufunga mlango nje?
Nilikuwa busy. Afu nilijisahau hata hivyo.
Kwa busy.
Karibu mume wangu.
Mbona umekuwa na wasiwasi sana vipi?
Amna. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu, twende chumbani.
Acha kwanza nifunge mlango.
Huo mlango uache, nitaufunga tu mimi mwenyewe.
Ngoja niufunge mwenyewe.
Acha bwana, nitaufunga.
Wewe mbona unazuia nisifunge mlango? Kwani vipi?
Amna.
Mbona unashtuka?
Amna. Ila maeneo haya kulikuwa kuna mdudu.
Mdudu?
Sasa nashangaa sijui kaelekea wapi.
Mdudu gani?
Mende.
Ah. Basi sawa, kesho nitanunua dawa, tutapiga humu ndani, sawa? Twende chumbani.
Sasa mume wangu, unafunga mlango, ufunguo unaitoa.
Sasa unataka niache hapa jamani?
Ungeiacha tu mume wangu. Maana sasa hivi kuna joto sana. Alafu ndani huku bomba la ndani halitoi maji. Kwa hiyo mara nyingi sana natumia bomba la nje kwenda kuoga.
Oh. Sasa mke wangu, kwa kuwa nakupenda sana, sawa, hata hayo maji nitaenda kukuchotea mimi. Usijali, utalala ndani, mimi nitaenda kukuchotea maji. Twende mke wangu.
Mume wangu, ungeacha tu funguo hapa hapa.
Ushaiona mchana usiku?
Ubishi wako ambao unaukataa huo. Si nishakwambia maji nitakuchotea au unataka nini tena? Twende ndani bwana.
Mume wangu, si unipe tu funguo nikafuate mwenyewe.
Kwa unataka kuoga sasa mke wangu?
Sina maana hiyo. Ila tu nilikuwa naomba nikafuate.
Hamna baby mama. My wife. Sikia, ngoja niende nikakufuatie mwenyewe, sawa? Narudi sasa hivi. Sasa mke wangu, nakupenda. Ni chumba.
Nakupenda pia.
Acha niende.